Bana, ule mjadala wa kusema Okello anafaa kuwa MVP, kwanza tujiulize vigezo vya kuwa MVP vya ligi yetu, sio vya watu wa ligi nyingine. Tunavijua? Mimi navijua vichache. Moja ni idadi fulani ya michezo ambayo nadhani isipungue ya nusu msimu, lakini pili, performance binafsi ya mwendelezo, consistency throughout the season. Zingatia neno throughout the season. Lakini hiyo performance yako imeisaidiaje timu yako? Hapa kwenye individual kuna vitu viwili, kuna takwimu hapo, lakini kuna namna unavyocheza wakati mwingine bila zile takwimu za goli au za kuassist. Majukumu ya ulinzi, nidhamu yako, the way unavyoperform uwanjani, yani ile sanaa yako ya mchezo iwe wow, tuone kwamba huyu mchezaji kwenye kucheza tu anatofautiana na wengine wengi kwenye ligi na nyinginezo ambazo bodi ya ligi wanazo. Sasa tukimwangalia Okello kwa muda ambao umeingia dirisha dogo, hakuwa na ile consistency. Okello Januari alikuwa anajitafuta, February kajitafuta, March kajitafuta, mwezi wa 4 kama mchezaji bora wa mwezi huu, mwezi wa 5 pia ana performance nzuri. Kwa hiyo kuna wachezaji kama Feisal ambao wameanza msimu na kiwango kizuri mpaka sasa hivi na ligi inavyoelekea kumalizika. Okello ameperform kwenye mwezi April na huu mwezi wa 5 ambao ndo kaperform zaidi. Sasa ni ngumu kupata MVP kwa miezi miwili au miwili na nusu, tukisema na mwezi ambao unaenda kumalizikia na msimu wa ligi. Mwangalie mtu kama Feisal ambaye alikuwa na performance tokea ligi imeanza mpaka inaelekea kuisha, haja drop na anafunga magoli as a individual, na ile ndio performance yake, na baadhi ya michezo mikubwa kama man of the match. So nina appreciate kiwango kizuri sana cha Allan Okello, sio mchezaji mbaya, na mimi nilikuwa namzungumza, lakini kwangu kwenda kwenye MVP bado, hata Yanga ikichukua ubingwa bado, kwa sababu ya muda mchache wa performance yake. Kama ni mchezaji bora wa Mei anaweza kaingia kwenye debate na wakina Chama na nani, hizo debate zinaweza zikawepo, lakini Okello ni mchezaji bora wa miezi miwili. Sasa ligi na misimu 8 au 10, tuwezi kupata MVP wa miezi miwili. Nadhani muda unambana sana Okello, ila wachezaji wanaoingia dirisha dogo kuperform to that extent unampongeza. Mtu kama Chama pia naye kwenda kwenye MVP si rahisi, nadhani si rahisi, lakini kwa Feisal naona ana namba nyingi nzuri, labda kwa sababu hachezi Simba na Yanga, labda kwa sababu hana ubingwa, lakini he is special. Hata ligi kuu ya England imemalizika, Bruno Fernandes wa Manchester United amekuwa MVP wakati bingwa ni Arsenal the Gunners, na walikuwa na wachezaji wengine wazuri.